Bahati ya kuja kuitazama tamasha la wiki ya wananchi. Tamasha hili si kwa sababu yetu viongozi peke yetu, ni kwa sababu ya wanayanga wote, na ili kulifanya liwe bora, kulifanya lizidi kuwa na mvuto, kulifanya lizidi kuwa tamasha ambalo linapendwa na watu wengi, sisi klabu ya Young Africans kimbilio letu limekuwa ni wadhamini wa klabu yetu. Wadhamini wa klabu yetu wa kwanza tumekuwa tukiwakimbilia kuhakikisha wanatupa sapoti kubwa kwenye tamasha la wiki ya wananchi. Na ukizungumza wadhamini wa klabu yetu, bila shaka yoyote unamzungumzia mdhamini mkuu wa klabu hii, kampuni ya SportPesa, kampuni ambayo nadiriki kusema ni kampuni bingwa kwa sababu haina mbambamba kama ambavyo Yanga inafanya vitu vyake, na SportPesa imenyooka hivyo hivyo kwenye mambo yake. Sasa hawa ni wadhamini wakuu ambao kwa mwaka huu wametuambia yako mambo mengi mazuri ambayo tumewaandalia wanayanga ili washiriki na sisi kwenye tamasha hili kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kutoka mwanzo mpaka mwisho ambako ndo kilele chake siku ya tarehe 9. Kabla sijawakaribisha wenzetu wa SportPesa kutuelezea hayo mazuri ambayo wametuandalia, naomba niwapitishe kwenye ratiba ya wiki nzima ambayo tuko nayo, alafu baadaye mje kusikia kwanza SportPesa nini wamekiandaa kwa wiki hii tukiwa tunaelekea kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Lakini leo siko na SportPesa peke yao, tunao wadhamini wengi ambao wameamua kushirikiana na mdhamini wetu mkuu kuhakikisha na wao wanaweka nguvu tamasha la wiki ya wananchi linakuwa tamasha kubwa, tamasha ambalo halina sehemu yoyote ambako utadoubt quality yake. Kesho siku ya Jumanne, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, ndio uzinduzi wa tamasha lenyewe. Kesho ndio uzinduzi wa tamasha la wiki ya wananchi. Na kumekuwa na hiyo kidogo niweke sawa, kile kilele kile siku ya tarehe 9 ile inaitwa Yanga Day, ile kilele. Alafu hii wiki hii ndio inakuwa wiki ya wananchi. Imeanza leo tunapofanya mkutano wa waandishi wa habari kuelekea siku ya Jumapili. Hii ndio wiki yetu wananchi. Ila kile kilele tunakiita Yanga Day. Hizo ni sababu za kibiashara ambazo uongozi ulishauriwa na wakazipokea. Kwa kilele chenyewe kinaitwa Yanga Day. Alafu hii wiki inakuwa ni wiki ya wananchi. Sasa kesho tunakwenda kuzindua wiki yetu ya wananchi tukielekea kilele cha Yanga Day. Kesho tutakuwa Ushirombo. Awali tulitangaza uzinduzi ungefanyikia Katoro Geita, lakini kwa sababu mbalimbali zikiwemo wenzetu wenye haki za matangazo kwa maana ya Azam TV, ikiwemo pia tukio ambalo linafanyika la kushiriki uzinduzi wa uwanja wa Bukombe Stadium pale Ushirombo. Tukaangalia distance ya kutoka Katoro kuja hapa Ushirombo, watu wakafanya uzinduzi kule asubuhi, alafu tena waingie kwenye magari mchaka mchaka tena kuja Ushirombo, na unajua timu pia itakwenda kule. Kwa hiyo ile excitement ya watu inaweza ikapungua sehemu moja, watu wakaenda sehemu moja. Kwa hiyo tukashauriwa tuyachukue matukio yote mawili tuyafanye sehemu moja. Kwa hiyo tukaongea na wenzetu wa Katoro na tumekubaliana, wao wanaanza maandalizi kesho asubuhi, wanakuja Ushirombo. Ni mwendo kama walisali moja tu pale kwa mabasi, kwa magari wanakuja pale tushiriki nao pamoja. Kwa hiyo kesho wiki ya wananchi inakwenda kuzinduliwa Ushirombo. Wiki hii inakwenda sambamba na Yanga kushiriki pia uzinduzi wa uwanja wa Bukombe ambao uko pale pale Ushirombo. Kwa hiyo asubuhi tutakuwa na hafla shamra shamra pale za kuzindua wiki ya wananchi, alafu mchana kuanzia saa 7 tutadumbukia ndani kushiriki na sisi wananchi kwenye uzinduzi wa uwanja wetu wa Bukombe. Sasa kesho wakati uwanja unazinduliwa na wiki inazinduliwa, kikosi cha Young Africans na chenyewe kitasafiri kutoka Dar es Salaam kesho asubuhi majira ya saa 4 kutoka hapa Dar es Salaam, kitaelekea pia chenyewe Ushirombo. Tumealikwa pale kwenye sherehe hizi za uzinduzi wa uwanja, sio kwa ajili ya kucheza mechi. Sisi kama Yanga tuliomba kama pangekuwa pana uwezo wa kuchezwa mechi pale tucheze ili wanayanga wa kanda ya Ziwa wa enjoy, lakini kwa bahati mbaya sio Geita, sio Pamba, sio aliyekuwa na ujasiri wa kukubali hayo maombi. Kila mtu alisema mimi nipo kwenye pre-season, mimi naandaa timu bado, mimi naandaa. Kwa hiyo tumekosa timu ya kucheza nayo. Tukaona isiwe tabu. Mwalimu akasema nitaandaa pale session ya mazoezi ambayo kila atakayehudhuria ataenjoy kuitazama timu yake. Kwa hiyo timu itaondoka kesho saa 4 hapa Dar es Salaam na itashukia Kahama. Hivi ninavyozungumza na nyie wanayanga wa Kahama, maandalizi ni makubwa ya kuipokea timu. Hawa watu wamepata bahati kwa sababu timu ikifika Kahama kesho ndio watu wa kwanza watakaowashuhudia wachezaji wa Young Africans wakiwa wanakatiza mbele ya mboni zao. Kwa wakazi wa Kahama kesho timu inashuka pale. Tukishuka pale kuna shamra shamra za mapokezi, alafu tunaanza safari ya kuitafuta Ushirombo. Tutaondoka kwa pamoja pale na mashabiki wetu na wanachama wetu kuelekea Ushirombo. Tukifika Ushirombo timu itakwenda kupumzika kidogo, alafu sisi tutaingia mtaani wazee wa kazi kwenda kuifungua sasa hiyo wiki ya wananchi na sherehe zake. Mpaka sasa hivi kwa hesabu za haraka haraka, na kusikitikia sana na waandishi wote ambao hamjasafiri kwenda Ushirombo, kwa hesabu za haraka kuna ng'ombe kama 80 hivi. Tutakula sana nyama pale kwenye uzinduzi wa wiki ya wananchi. Kuna wakati nimeona mmesafiri, sio mmeenda wapi, sio mlilishwa nini. Tutakula nyama sana kesho pale kwa tukiwa tunakwenda kuizindua wiki ya wananchi. Lakini pia tutakuwa na shughuli mbalimbali. Nimeambiwa kuna orodha ya wasanii wako pale wanaletwa. Nimeambiwa kuna matawi ambayo tutayazindua pale Ushirombo. Kuna shughuli nyingi zitafanyika pale kwenye uzinduzi wa wiki ya wananchi. Alafu mchana saa 7 sasa tutadumbukia ndani kwenye uwanja wa Bukombe tupate nafasi ya kuiona timu yetu ikifanya mazoezi ya wazi. Kwa pamoja tuenjoy timu yetu na tuangalie vyuma tulivyovisajili vinafananaje kwenye mazoezi. Baada ya hapo timu itaondoka kurudi Kahama, itarudi Dar es Salaam. Maana yake Yanga haitalala Ushirombo, inaondoka asubuhi, jioni inshallah timu imesharejea hapa kwa ajili ya maandalizi mengine ya mchezo huo wa Yanga Day. Jumatano tutaanza hamasa sasa mtaani za kuuza ticket Jumatano. Na safari hii SportPesa hapa atakuja kuzungumza mwenyewe kwenye hamasa yako mambo mazuri ambayo ametuandalia mtaani tukiwa tunapita kwenye hamasa ya kuuza ticket, lakini pia kuwa karibu na matawi na wanachama wetu. Alhamis itakuwa ni siku ya kitaifa ya wanayanga wote kushiriki zoezi la kuchangia damu. Alhamis itakuwa ni siku ya kitaifa ya wanayanga wote kushiriki kwenye zoezi la kuchangia damu. Kwa hapa Dar es Salaam tutafanya zoezi hili hapa makao makuu ya club, lakini pia hospitali za Aga Khan na zenyewe pia tutafanya, wanayanga wanaruhusiwa kwenda hapo kwenda kuchangia damu. Lakini kwa hapa makao makuu tutafanya hapa Jangwani, ndio itakuwa watu wa Dar es Salaam na kuja hapa kuchangia damu. Lakini pia mikoa mingine, siku hii ambayo nimesema ya Alhamis, waratibu wote wa mikoa tumewaelekeza kwamba waandae maeneo ambayo wanayanga watakuja kushiriki zoezi la kuchangia damu. Kuchangia damu, ndugu zangu, ni cha kwanza ni ibada. Yaani cha kwanza kabisa ni zoezi la ibada. Unachangia damu ili ukaokoe maisha ya Mtanzania mwingine. Unajua unaweza ukawa huko leo hamna ndugu yako anaumwa, si ndio eh? Hamna jamaa yako ni mgonjwa. Yaani wewe haujioni kama una mahitaji ya damu, haujioni. Lakini nataka niwahakikishie ndugu zanguni, mahitaji ya damu kwenye mahospitali ni makubwa sana. Na siku yatakapokukuta ndiyo nafsi yako itakusuta kwa nini hukuwahi kushiriki hata siku moja kwenye kuchangia damu. Kwanza ni ibada, lakini la pili ni afya kwako wewe. Unapima damu yako. Kuna watu wengine unaweza kuwa mtu mwembamba lakini kila damu inampelekesha. Kwa hiyo unapata pale vipimo, unapima damu yako vizuri na wewe unachangia damu yako kwa mtazamo. Uzuri msiogope. Pale hawapimi. Sije mtu akaja hapo unachangia damu, majibu anabaki nayo wenyewe madokta. Sawa Kaina? Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, wewe njoo tuchangie damu pamoja. Na waandishi sijawahi kuwaona mkitoa damu. Nyinyi mnapeleka wapi damu? Toka tumeanza kufanya mazoezi ya kuchangia damu, waandishi hata mmoja haja hata mmoja tumeona kumpiga picha anachangia damu. Mna shida gani wazee? Eh? Hamli.
Jamani, mwaka huu waandishi shirikini pia kuchangia damu. Sisi Yanga tutafanya hapa siku ya Alhamis. Tunaomba mje na mshiriki pia kwenye zoezi la kuchangia damu. Watakuja wadhamini wetu wengine hapa kutuelezea namna gani na wao wanashiriki na kuongeza thamani kwenye tukio hilo. Siku hiyo ya Alhamisi pia tutakuwa na zoezi la kutangaza sasa wasanii ambao wataperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi kwa maana ya Yanga Day. Tutawatangazia orodha ya wasanii ambao wataperform. Ziko timu zinaandaa matamasha, zinaanza kutangaza wasanii, mashabiki wamewachoka wasanii kila siku hao wao, kauka nikuvae. Sisi tumefanya research vizuri, tunataka tulete wasanii ambao wanayanga watakao kwenda uwanja wa Uhuru wa enjoy. Kwa mfano tupo kwenye mazungumzo ya mwisho kabisa sasa hivi, ya mwisho na Mamba 24 Dudu Baya. Tupo naye kwenye mazungumzo ya mwisho Mamba 24 Dudu Baya. You better watch your back. Kuna kiwango kidogo anatarajia tunavutana naye. Tukifinal naye mnaweza mkamshuhudia Alhamisi hapa Mambas ikija hapa. Mdhamini mkuu amefurahia. Utaiona Mambas. Mambas itakuja hapa Alhamisi, tulikubaliana nayo. Lakini pia tunataka tulete wasanii ambao ndugu zanguni waburudishe watu, yani wa rika zote. Unajua kuna kina sisi miembe migumu tena hii. Mwili haukui lakini umri umeenda. Na wasanii wangu yani juzi ifanyika tamasha.